A'udhu billahi samil alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Nawaina ta'alluma wa ta'lima wa tadhakkura wa tadhkira wa naf'a wal intifa'a wal ifadata wal istifada al hatta ala tamassuki bi kitabillahi ta'ala sunnati rasulillah. Wa afdalu salati wa atamu taslim ala hadha an-nabiy al-mahmud siratuhu alladhi hina ja'ana birrisala lam yabqa min shajarin wala hajarin illa tuhayyihi nutqan hina yalqahu. Allahumma la aisha illa aishu al-akhirah faghfir lil ansari wal muhajira. Al iman wal islam. Tukiwa tupo katika mwendelezo wa kitabu chetu Madarijul Ula ambacho ni sherehe ya Tabaraka Dhul Ula cha al-Imamu Abul Mubarak Hasan ibn Umairi Ash-Shirazi afa Allahu anhu. Leo kwa taufiki ya Mola Subhanahu wa Ta'ala tutakuwa ni wenye kuendelea ukurasa nambari 44, na ubeti ambao tutakaokuwa ni wenye kuondokea nao ni ubeti namba 25 unaosema la'allaka an takuna ghadan hadiya bibulaghati faizin wa sururi naji. La'allaka, huenda wewe, an takuna ghada, ukawe kesho, bimaana siku ya Kiyama, hadiyan, ni mwenye kupata fungu. La'allaka, huenda wewe, an takuna ghada, ukawe kesho, hadiyan, ni mwenye kupata fungu, bibulughati faizin, kwa kupata kile chenye kutosheleza, bibulughati, kwa kupata kile chenye kutosheleza, faizin, kwa yule mwenye kufuzu, bibulughati, kwa kupata kile chenye kutosheleza au kile chenye kumtosheleza, faizin, mwenye kufuzu, bibulughatin, kwa kupata kile chenye kumtosheleza, faizin, yule mwenye kufuzu, wasururi naji, na kupata furaha naji ya yule mwenye kuokoka, na kupata furaha ya yule mwenye kuokoka, wasururi naji, na kupata furaha ya yule mwenye kuokoka. Huenda kesho wewe ukafanikiwa kwa hayo. Kwa hiyo jikaze katika ulimwengu wako. Anasema la'allaka, huenda wewe, bitadarruika, kwa kule kunyenyekea kwako, kujinyenyekesha kwako, ila Allahi, kwa Mwenyezi Mungu, bitaati, kwa kupitia kutii, kupitia taa, wal ibadati, na kupitia ibada, bitahajjudika, kwa kule kuswali kwako tahajjudi, fil laili, usiku, wa idharika nadamati, na kwa kule kudhihirisha kwako yale majuto, baada tauba, baada ya kutubu, antakuna bidhalika, huenda ukawa kwa kupitia hivyo, ghadan, hiyo ghada kinaya tu, ni kinaya hiyo, ni fumbo hilo, an yaumil qiyama, kutokamana na siku ya kiyama. Maana yake huenda wewe kesho siku ya kiyama ukafaulu, hadhiyan ay dha hadhin, ukawa ni mwenye kupata fungu, ay dha hadhin, ukawa ni mwenye kupata fungu, walau kana bibulughati, ingawa itakuwa kwa bulugha. Bulugha ndio amefasiri hapo mbele kuwa wahia, na hiyo bulugha qadrun la yazidu an kifayati linsan, ni kile kiasi ambacho hakizidi kutokamana na kile kimtoshacho mtu. Yani mathalani wewe kwa siku yako moja, ili uweze kufanya matumizi ndani mwa siku kama ile, watakiwa upate 5,000 ala sabili almithali. Basi 5,000 kama ile haizidi wala haipungui, ndio hiyo bulugha tu. Wasema wahiya qadru, na hiyo bulugha ni kiasi ambacho la yazidu, hakizidi kiasi kama hicho, an kifayati linsan, kuepukana na kile kinachomtosha mtu. Yani kama ni tano tano, sio sita wala sio nne. Ndio maana tukasema huku juu kuwa la'allaka, huenda wewe, antakuna ghada, ukawe kesho, hadhiyan, ni mwenye kupata fungu, hadhiyan, ni mwenye kupata fungu, bibulughati faizi, kwa kukipata kile chenye kumtosha mwenye kufuzu, kama tulivyofasiri hivyo, bibulughati faizi, kwa kupata chenye kumtosha yule mwenye kufuzu. Kwa hiyo bulughatu maana yake ni kiasi ambacho hakizidi kuepukana na kile kiasi kinachomtosha mwanadamu, wala hakipungui chini ya hapo. Anasema faizin, yule mwenye kufuzu, bidukhuli ljannati, kwa kuingia peponi, jazaan min Allahi, ni malipo hayo yanayotoka kwa Mwenyezi Mungu Taala, hali ya kuwa ni mwenye kutukuka. Bitadarrui ilaihi, kwa kujinyenyekesha kwake Mwenyezi Mungu, wa bitahajjudi, na kwa kufanya tahajjudi, wa idhahari nadamat, na pia vile vile kudhihirisha nini? Kudhihirisha majuto, bitaubati, kwa kutubia, wa sururi naji, na pia vile vile kwa kupata furaha ya yule mwenye kuokoka, wa sururi naji, na kwa kupata furaha ya mwenye kuokoka, an dukhuli nari, Kutokamana na kuingia wapi? Motoni. Allahumma ja'alna minal faizina bi jannati na'im. E Mwenyezi Mungu tujalie sisi kuwa ni wenye kufuzu kwa kupata pepo yenye neema. Wanajina, na tuwe ni wenye kuokoka minan nari jahim, kutokana na moto wa jahannam. Fa idha alajta dhalika daa, utakapoushughulikia ugonjwa huo, bihadha dawai, kwa dawa hii. Fa idha alajta, pindi utakapoushughulikia, pindi utakapoutibu, dhalika daa, ugonjwa huo, bihadha dawai, kwa kupitia dawa hii au dawa hizi tulizozitaja, fala budda minashifai, basi hakuna budi kutokana na ponyo. Manake mwisho wa siku utakuwa ni mwenye kuponyeka wewe kutokamana na nini? Kutokamana na ule ugonjwa ambao ni maradhi haya. Asema fala budda minashifai, hapana budi kutokana na shifaa, min asqami dhunubi, kutokana na magonjwa ya madhambi, wa auja'il athami, na maumivu ya yale makosa, wa auja'il athami, na maumivu ya yale makosa. Fala taghtarra bimawdhi'in salihin, basi wala usighurike wewe kwa sehemu nzuri. Fala taghtarra, basi wala usighurike, usidanganyike, usijichanganye, bimawdhi'in salihi, kwa kuwa na sehemu nzuri, dunia yako nzuri, una nyumba nzuri, una kipando kizuri, usighurike na hivyo, usijichanganye na mambo hayo, usije ukachanganyikiwa. Fala makana aslaha min aljannati, hakuna sehemu ambayo ni nzuri zaidi kuliko pepo. Usijichanganye, usije ukaghurika eti kisa una sehemu nzuri. Fala makana aslaha min aljanna, hakuna sehemu ambayo ni nzuri zaidi iliyotengenea zaidi kuliko pepo. Wama laqiya abuna Adama, na yale ambayo amekutana nayo baba yetu Adam, ma laqiya, yale aliyokutana nayo, minal khuruji minha, kutokamana na kutoka kwenye pepo kama hiyo. Maana yake mwisho wa siku baba yetu Adam baada ya kuwa alifanya makosa kwa kughuriwa na Ibilisi na kwa kadhia ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alishaipanga, bali ilikuwa inatakiwa sababu tu, lakini mwisho wa siku Adam akatolewa kwenye pepo kama ile. Asema wala taghtarra bikathrati alibada, na wala usighurike na wingi wa ibada. Yani maana yake usije ukawa ni mtu mwenye kufanya ibada nyingi, mwisho wa siku ukaghurika na ibada kama zile. Kwa sababu gani? Asema fa inna ibilisa, kwa sababu Ibilisi baada tuli taabudihi, baada ya kule kurefuka kufanya ibada kwake, laqiya ma laqiya, akakutana na yale ambayo aliyokutana nayo. Maana usije ukaghurika kwa ibada, mimi bwana kwa ibada kama hizi, mimi moja kwa moja nimefaulu bwana, na ukifaulu maana yake mimi ni peponi moja kwa moja. Usighurike hivyo. Kwa sababu gani? Kwa sababu Ibilisi naye hakuna mtu ambaye au kiumbe ambacho kilikuwa kimefanya ibada kubwa zaidi miaka nenda miaka rudi, mpaka mwisho wa siku akapewa jina Aba Sijida, baba wa kusujudi huyo. Sehemu gani ya mbinguni kule alipokuwepo hakusujudu? Sehemu gani kwenye ardhi hapa hakusujudu? Lakini mwisho wa siku yakamkuta yale yaliyomkuta, akayapata yale aliyoyapata. Mola awaambia wale malaika, na yeye Ibilisi alikuwa yupo sehemu kama hiyo, kwa sujuduni, kumsujudia Adama. Mwisho wa siku Ibilisi yeye akakataa kumsujudia Adamu kama kule, yakatokea ya kutokea, mwisho wa siku akafukuzwa mbali kutokana na rahma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mtu asighurike na wingi wa ibada zake. Asema wala taghtarra bikathrati ilmi, usighurike kutokamana na kuwa na elimu nyingi. Fa inna Bal'ama kana ya'lamu isma Allahi al-a'zami, usighurike na kuwa na ilmu nyingi, kwa sababu yule Bal'am ni katika miongoni mwa wafuasi wa Nabii Allahi Musa alayhi wa ala nabiyina afdalu salatu wassalam. Mwisho wa siku huyu kwa kupitia ile ilmu kubwa alionayo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamfundisha jina miongoni mwa majina ambayo lau kama mtu atamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia jina kama hilo, basi Mwenyezi Mungu atampa tu. Kwa hiyo huyu bwana Balaam mwisho wa siku bwana huyu Mwenyezi Mungu akamjulisha jina kama lile na akawa analijua. Mwanzoni mwanzoni akalitumia kwa njia nzuri, lakini mwishoni akalitumia vibaya jina kama lile. Ndipo kule kwenye Qur'ani Mwenyezi Mungu asema watlu alaihim naba alladhi atainahu ayatina fansalakha minha, wasomee hao waja wako, hao wafuasi wako Muhammad, habari ya yule ambaye tulimpa sisi ishara zetu, lakini mwisho wa siku akajichomoa, insalakha minha, akajitoa kwenye ishara zetu kama hizo. Kwa hiyo usije ukaghurika eti kisa una elimu nyingi ukajiona kuwa ni katika miongoni mwa watu ambao watakaofuzu.
Kwa sababu fa inna Bal'ama kana ya'lamu isma Allahi al-a'zami, alikuwa akilijua huyu jina la Mwenyezi Mungu ambalo ni tukufu zaidi. Fandhuru ma laqiya, hebu angalia kitu gani ambacho kakutana nacho mwisho wa siku. Mwenyezi Mungu kampigia mfano asema famathaluhu kamathalil kalbi intahamilhu yalhath, mfano wake akawa kama mfano wa mbwa, ikiwa kama utambebesha mzigo basi ulimi utakuwa nje, wa in tatruku yalhath, na ikiwa pia kama hukumbebesha mzigo utamwacha tu atembee mwenyewe ulimi nje. Na yule bwana ulimi wake mwisho wa siku ukavutwa, ukawa umefika mpaka kwenye wakaribia na kitovu, kwa sababu ya kukufuru zile neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo usighurike na ilmu, wala taghtarra bi ru'yati salihina, na pia vile vile usije ukaghurika kwa kuwaona watu wema. Mimi nimewaona maswahaba bwana, nitafaidika tu kwa kule kuwaona. Mimi nimemuona mtume bwana, nitafaidika tu. Au mimi nimewaona mashekhe, nimekutana na mashekhe wakubwa wakubwa, lakini huna amali yoyote unaoifanya, waghurika kule kuwaona wale watu wema. Usighurike hivyo. Anasema fala shakhsa akbara qadran min almustafa, hakuna mtu ambaye ana cheo kikubwa zaidi. Fala shakhsa, basi hakuna mtu ambaye akbara qadran, ni mwenye cheo kitukufu zaidi, min almustafa, kuliko mtume sallam, min almustafa rasuli sallallahu alayhi wasallam. Lakini kwa kupitia hicho cheo chake na kuonekana na hao watu wengine, asema walam yantafi' biliqaihi aqaribuhu, walam yantafi', na wala hawakunufaika biliqaihi, kwa kule kukutana naye bwana mtume sallallahu alayhi wasallam, aqaribuhu, wale ndugu zake hawakunufaika, wa a'dauhu, na wale maadui zake. Manake ukimwangalia huyo Abu Jahali, baba la wajinga, ni baba yake mdogo mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini vipi, nipe habari, hivi kanufaika kwa kule kukutana na mtume kumuona alafu hakumwamini? Kanufaika? Hakunufaika, ni motoni. Maadui zake bwana mtume sallallahu alayhi wasallam, wale waliompiga vita, si walimuona mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini kwa kule kutokumfuata walinufaika, walihasirika, walikula hasara. Kwa hiyo kama walivyokula hasara hawa ndugu zake mtume na wale maadui zake mtume, haijalishi kule kumuona kwao, haijalishi kule kumuona kwao, lakini kwa sababu hawakumfuata na hawakukifuata kile ambacho mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiwaamrisha, mwisho wa siku walikula hasara. Kwa hiyo sasa mtu asije akaghurika kwa kuwaona watu wema. Nimewaona bwana mimi kina Sheikh Abdul Qadir Jailani qaddasallahu sirahul aziz. Usighurike hivyo. Nimewaona mimi kina Sheikh Muhammad Salim bin Hafidhi. Usighurike hivyo. Fanya matendo mema kaka. Anasema faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, basi yoyote atakayefanya, faman, basi yoyote yule ambaye ya'mal, atakayefanya mithqala dharra, mfano wa tembe ya dharra, mfano wa tembe ya dharra, khairan, ikawa ya kheri hiyo, yara, bimaana ataona malipo yake. Waman, na yoyote yule ambaye ya'mal, atakayefanya mithqala dharra, mfano wa tembe ya dharra, sharran, ambayo ya shari, yara, ataona malipo yake. Na tunavyoambiwa kuwa dharra manake mathalan ukiwa kwenye nyumba ambayo ina upenyo fulani, ina uwazi, kisha mwisho wa siku jua likapenya kwenye tundu kama ile, basi kwa kule kupenya lile jua automatic utaona kuna vijidude, kama ukitaamali vizuri utaona kuna vijidude vidogo vidogo, mara venda juu, mara virudi chini, venda juu. Kwa hiyo kile kimoja kati ya vile vidude vile ambavyo vimepatikana kwa kupitia ule mwanga wa jua uliopenya kwenye ile sehemu, kile kijitembe kimoja ndio kinaitwa dhara. Kwa hiyo ukifanya maasi uzani wa tembe kama ile, au ukifanya thawabu uzani wa tembe kama ile, basi malipo yake utayaona mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema waalij dhunubaka, natibu madhambi yako, bihadhihi aladwiyati, kwa dawa hizi, kabla an tandama, kabla ya kujuta, ala ma farratta fi janbillahi, juu ya kile ambacho umekipapanyiza. Farratta, umekipapanyiza, manake umekipitusha hicho hukukifanya, fi jambillahi, katika upande wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hina la yanfa'u nadamu, ule wakati ambao majuto hayatafaa, hayatanufaisha chochote. Wa in kana sabilu lilaji bidhalika sa'ba lihaulai al'a'da'i alladhina qamu bisuyufihim lilmujahadati, asema wa in kana sabilu lilaji, na ikiwa ile njia ya kuweza kutibu, ile njia ya kuweza kuganga, bidhalika, kwa namna kama hiyo, sa'ba, itakapokuwa ni nzito, njia ni ngumu, lihaulai al'a'da'i, kwa maadui hawa, Alladhina, maadui ambao, qamu bisuyufihim, wamesimama pamoja na panga zao. Qamu bisuyufihim, hiyo albau kwa maana ya maa, qamu maa suyufihim, qamu bisuyufihim, waliosimama pamoja na panga zao, lilmujahadati, kwa ajili ya jihadi. Wa in kana, hiyo in itakuwa ya ghaia, ijapokuwa, sio kwa in ile ya shartia. Wa in kana sabilu lilaji, manake jitahidi wewe ijapokuwa, ingawa ile njia ya kutibu saaban, ni nzito, ni ngumu, lakini wewe jitahidi, hata kama njia hiyo ni nzito, saaban ni nzito, ni ngumu, lihaulai laadai, kwa maadui hawa, alladhina, ambao kwamba qamu bisuyufihim, wamesimama pamoja na panga zao, lilmujahadati, kwa ajili ya kupigana jihadi. Wa alaika, najilazimishe juu lako, bilmujahada linafsika, kuipiga jihadi nafsi yako, alamarati bisui, yenye kuamrisha nini? Yenye kuamrisha uovu. Wa in kana sabilu lilaji, ijapokuwa njia ya kutibu, bidhalika, hayo tuliyoyasema, bimaana huo ugonjwa wako wa madhambi, saaban, ni nzito, lihaulai laadai, kwa maadui hawa, alladhina, wale ambao amu bisuyufihim, wamesimama pamoja na panga zao, lilmujahadati, kwa ajili ya kupigana jihadi. Maana kijitahidi hivyo hata kama njia ni nzito. Wa alaika, na pia vile vile jilazimishe, bilmujahadati nafsika, kuipiga jihadi nafsi yako, al-amarati bisui, yenye kuamrisha uovu, kama qala an-nadhimu, kama alivyosema an-nadhimu al-fahimu, alaika bisarfi nafsika an hawaha fala shay'un aladhu min as-salahi, au kama qala. Wallahu a'la wa a'lam. Kikubwa tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu, innahu waliyyu dhalika wal qadiru alayhi.
يا خير خلق الله، يا خير خلق الله، يا خير خلق الله محمد.